Majina naitwa Dasian Hamisi, ni msaidizi wa usimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa shule ya Reimeta Sekondari, na tumeanza mradi huu kwa baraka za kutosha kwa kupatiwa umeme wa TANESCO ambao kimsingi umekuwa na mvuto mkubwa katika ujenzi wa shule hii. Kimsingi umeme huu usingelikuwepo, yapo mambo mengi ambayo yangekwama. Kwa mfano, tunatumia maji ya kisima kirefu. Tumechimba hapa kisima cha mita 166 ambacho kinahitaji umeme ili kutoa maji kule chini kuyapandisha juu. Na maji ni kama jinsi tunavyoelewa, maji ni muhimu sana kwa binadamu. Hapa shughuli za ujenzi zingekwama kutokana na kwamba tungekosa maji kwa sababu ya kutokuwa na umeme. Kwa umeme umesimplify sana vitu vingi. Kitu kingine umeme huu upatikanaji wake utasaidia vitu vingi, kutumia mashine kwa ajili ya kusimplify kazi. Mashine za kukatia nondo, mashine kwa ajili ya ujenzi. Vitu vingi vimekuwa simplified kwa sababu ya uwepo wa umeme. Lakini pia umeme huu hata simu zetu pia, ukiangalia mazingira hapa tuko pembeni kidogo ya mji, tunaweza tukachaji simu na mawasiliano yakapatikana muda wote. Kwa hiyo umeme umetusaidia sana kuwepo hapa. Neno kwa serikali, tunashukuru sana kwa kutuwezesha kwa uwepo kwa mradi huu wa umeme. Umetusaidia sana, na wito ni tuendelee kushirikiana.
Nafahamu wakati mnaanza kutafuta umeme wa kuja hapa, mimi nilifika nikaona ni mzigo mzito mnatutwisha serikali, lakini kwa uhakika Mheshimiwa Rais hizo fedha anafahamu zipo hapa. Special kuja hapa kidogo kufika milioni 50, milioni 40 kitu amesema meneja TANESCO. Sasa unaweza kujiuliza kwamba misitu yote hii, miti yote hii, umeme unafika hapa, haikuwa jambo dogo. Lakini kikubwa kwa sababu ninyi Reimeta, dhamira yenu imekuwa ni njema sana kwa serikali. Dhamira yenu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, muweze kutoa fursa za watoto wa Tanzania kusoma katika mazingira ambao na shule ambayo watachagua wao, maana maisha ni kuchagua. Matazamio yetu sisi, mkurugenzi wa shule na bodi ya wakurugenzi ya Reimeta na management yote, huu umeme mlioupata kwanza mtautumia kikamilifu kihalali kwa shughuli za kuzalisha na kujenga, ili mlicho matamanio yenu na makusudio yenu yaweze kufikiwa kwa wakati. Na ndio maana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haikutaka wala haikuwaza kwamba iwe kikwazo kwenu. Serikali imewaletea umeme mshindi wenyewe. Lakini kama ambavyo wamesema wenzangu kwamba tumeona hapa pia kuna watu wanafanya kazi, misingi imechimbwa, nyumba zinajengwa, kokoto zinasogezwa. Sasa hiyo ni ajira ambayo inawezekana tungesema wasubiri kupata ajira serikalini, inawezekana baadhi yao wasingeweza kupata au karibia wote, lakini wamepata hapa kwenu. Lakini na ninyi fahamuni kwamba mazingira hayo yamekuwa mepesi kwenu kwa sababu serikali imewashika mkono kuwaletea umeme. Umeme usingefika manake mngekuwa msingejenga hiyo ajira. Kwa hiyo kuna maisha ya nifai nikufae, kuna maisha ya partnership, kushirikiana katika kufanya utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo tuwatie moyo na tuwashukuru kwamba sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kushirikiana na ninyi na hatutakubali awepo mtu yeyote awe kikwazo kwenu. Amesema kamanda wa TAKUKURU, na huo ndio wito wa serikali kwamba ninyi ili muweze kufanikiwa hapa, kuna taasisi mbalimbali zinatakiwa waje wakague, na hilo hamtaliepuka. Lazima waje. Wanapokuja kukagua hawaji kuwakomesha.
Isipokuwa na kuja kuwaelekeza, kwa sababu kazi ya serikali ni kulea na kuelekeza kwamba hapa kuna kitu natakiwa kikae hivi, mambo yakae vizuri. Inapofika mwisho wa mradi iwe kama ilivyokuwa nafanyika kazi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwamba uone kila kitu ni chema, kwa sababu kila mmoja alitimiza wajibu wake. Wajibu wa kwanza hapa ilikuwa ni manager wa TANESCO kutimiza wajibu wake, kuandika andiko, kupeleka mradi, anajua alipopitia. Lakini yuko mtu wa halmashauri, mkurugenzi, lazima atimize wajibu wake from the beginning, sio tufike katikati asema kwamba hiki haiko sawa, aanze kukwamisha. Hiyo hatakubaliana nayo.
Katika mradi ambao ulikuwa unatekelezwa na TANESCO, mradi wa REA 3 round 2 ulikuwa na jumla ya shilingi bilioni 24.7, ambao mradi ulikuwa ni wa vijiji 26, ambao vijiji 23 vishawekewa umeme, vimebaki vijiji vitatu. Katika mradi tu hapa wa kupeleka umeme katika shule ya Reimeta ni mradi wa shilingi milioni 43, zaidi ya milioni 43, mradi wa kupeleka shule ya sekondari Reimeta.